Hata mkono wa kushoto basi nigei hapa.
Saba.
Kwa majina naitwa Shabani Selemani Mdilu, ni mdau wa michezo kutoka kijiji cha Mpanyani, kata ya Mpanyani. Niseme kwanza nimefurahi na mapambano haya ya Samia Cup ambayo yanafanyika hapa wilaya ya Masasi, kata ya Nanganga, kwenye uwanja wa Nanganga Studio. Niseme mapambano yameanza, vijana wameingia uwanjani wakiwa wapo sawa. Mpira kwa dakika za 45 za kwanza tumeuona. Vijana wa Mpanyani wamefungwa goli 3-1. Mashindano sio, mpira sio mbaya sana, unaendelea vizuri, isipokuwa ushauri kwa waamuzi wanaochezesha mpira kidogo wanatakiwa wabadilishe matokeo. Wawe na mwamuko yani katika kufuatilia matukio yanayotokea. Sababu vijana wetu huku wanacheza mpira wanatumia jitihada kubwa sana kutoka wanakotoka mpaka uwanjani na kuja kucheza mpira kama vijana ili kuonesha vipaji vyao. Kwa sasa waamuzi wanapokuja na matokeo ya mikononi pale wanawavunja moyo vijana. Yeye angalie tu penye sheria, kama offside inatokea kila pande angalie, kama mtu anastahili kupata kadi apate kadi, asiwe anabeba kwa kubeti, yani kwamba anacheza mpira kwa sababu ya watu fulani. Hiyo itakuwa inampotezea yeye sifa, sababu hata yeye anaonesha vipaji vyake vya kuonekana, awe ana wito wa kujiajiri sehemu zingine, si uwanja kwamba ataonekana katika hii Samia Cup tu. Bado watu wengine watamhitaji kwenda kuchezesha mechi zingine huko kokote mbali, ili awe mwamuzi mzuri mwenye kutenda haki, ili na vijana wetu sasa wacheze mpira wa kujituma na wao kuonesha vipaji vyao ambavyo watakuja kuonekana na timu zingine wakaenda kujipatia kipao kama ajira yao.
Una neno gani kwa mdhamini wa mashindano haya? Neno lako ni nini kwa mdhamini wa mashindano haya?
Neno langu kwa mdhamini wa mchezo wa mashindano haya ya Samia Cup. Neno langu ni kumuomba mechi hii itapokuwa inakwisha, ligi inapokwisha sijui tarehe ngapi, basi asiwe amekomea hapa, aanzishe tena ligi zingine ili vijana wa sasa wapate muda wa kujichua vizuri na wao wapate kama ajira ya kujipatia kipato, sababu muda huu wote wa mashindano watu hawafikiri vitu vingine vya kwenda kufanya vitu vya maovu huko nje. Vijana wanakusanyika uwanjani wakaenda kuangalia mpira kwa lengo zuri tu la kuonekana sasa watu wanakuja kuangalia ni nani atakuwa ametusaidia au nani atakuwa amejipatia mwenyewe kipato chake kulingana na uchezaji wake. Na timu nyingi mbalimbali market kwa zinaona huko mbele wanaweza kuwachukua vijana wetu na kwenda kufanya fair play huko wanakotaka kuwa wanakwenda. Niombe vijana hawa ambao wameamua kujitoa wa leo, huyu mdhamini wa michezo awaone hawa vijana kama ni vijana waliokubali kujituma kwake, yani aweze kuwashika hawa vijana, asiweze kuwapoteza wakawa wamemwagikana kwamba likisha hili shindano ikawa ndio mwisho. Niombe sasa waangalie sana kwa jicho la huruma ili aweze kuwakuza, yani kama garden ya mchezo hivi kupitia Samia Cup leo aweke tena zaidi na zaidi ili vijana wetu waweze kutupatia kipato kulingana na mpira huu.
Kwa jina naitwa Abdalla Linganji, ni kocha wa Mpanyani Star. Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wangu. Kipindi cha kwanza wachezaji wangu walikuwa walistuka mechi. Walistuka mechi na ndio maana tumefungwa magoli ya kizembe ya haraka haraka. Wewe mwenyewe umeona. Lakini nilivyokuja kuaminisha kwamba mechi ni ya kawaida tu, mechi yani chezeni kama ni mechi zingine. Ni kweli walinielewa, tumesukuma mashambulizi, tumepata goli moja ambayo la pili upande wetu, na timu ilitulia kipindi cha pili. Na nafasi tulizitengeneza nyingi, sema hatukuzitumia tu, wenzetu wamepata bahati, wamezitumia nafasi zao, ndio hivyo.
Umeyaonaje mashindano tangia yameanza mpaka kufikia hatua ya leo mnatolewa kwenye mashindano?
Kiukweli mashindano mimi nimeyapenda kwa sababu wamepata fursa vijana wangu, wameonekana, baadhi ya timu zingine wameshanipigia simu kwa wahitaji. Kwa hiyo swala hili mimi naomba liwe endelevu kwa sababu mimi ni watu ambao nawachua sana vijana wadogo. Kwa hiyo timu yangu ni asilimia kubwa ni wachezaji wa nyumbani pale pale. Yaani ni klabu kama klabu, imekuja kama timu ya kata lakini ni klabu yangu. Kwa hiyo naomba tu mashindano haya yasiishie hapa, yawe yanaendelea.
Naitwa Kasim Musa Rubali kutoka Nanganga.
Mashindano ya Samia Cup ninapokea kwa mikono miwili. Timu yangu ya Wokovu imeingia nusu finali mpaka finali. Nashukuru ubingwa tumeupata, na awamu ijayo tunatarajia timu yangu ingie uwanjani kama mimi kiongozi wa hii timu na nina viongozi wenzangu. Finali itaingia, tunapata kombe hili bila wasiwasi, bila mashaka, na yami timu yangu, na tuendelea kupeleka dozi kwa kila timu inayofuata mbele yetu.
Unatoa neno gani kwa mdhamini wa mashindano haya?
Mdhamini wa mapambano haya, cha kwanza ninamshukuru kwa sababu hatujawahi kupata fursa kama hii katika kata zetu za wilaya ya Masasi. Tunashukuru sana, tunampokea kwa mikono miwili na aendelee kila miaka swala hili kulifanya ili sisi tupewe hamasa vijana kama vijana kuhusu hili swala, tupambane nalo kwa kila miaka tupate timu bora katika kata zetu.
Kwa jina anaitwa Shali Kiala. Mchezo nimepokea vizuri, japokuwa tumefungwa lakini tumepambana kwa hali ya juu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeondoka salama, tutaenda kujipanga, tutarudi kwa awamu nyingine. Asante sana.
Na mashindano umeyaonaje tangu yameanza mpaka unafikia hatua ya leo mnatolewa kwenye mashindano?
Mashindano mazuri, tunashukuru kwa mweka ligi na uongozi wake wote, tunasema asante sana.
Jina naitwa ndugu Abduli, ni kapteni wa Wokovu Nanganga FC. Kitu cha kwanza tunamshukuru Mungu kupata ushindi kuweza kuingia fainali katika mechi ya leo. Pia tunaomba mashabiki mechi za mbele waweze kucheza, waweze kutupa sapoti, waweze kutuongeza wingi, waweze kutupambania tuweze kuja wachezaji wote ili tuweze kupata ushindi.
Mmejipangaje kuelekea kwenye fainali sasa?
Kuelekea fainali tumejipanga vizuri. Kikubwa tunaomba Mungu kila mchezaji aweze kumpa nafasi, aweze kumponya asiwe na majeraha yoyote ili tuweze kufika fainali pia tuweze kuchukua ubingwa.
Umeyaonaje mashindano ya Samia Cup tangu yameanza mpaka inafikia hatua hii mmeingia nusu fainali, lakini unamwambia nini mdhamini wa mashindano haya?
Kiukweli mdhamini nampongeza sana kwa mashindano haya, maana ni mashindano mazuri ambaye anaibua vipaji vingi sana. Kwa hiyo namuomba kisha mashindano haya asichoke, aweze kutuwekea tena ili tuweze kuibua vipaji zaidi.
Mchezo ulikuwa mzuri na nashukuru kwamba tumecheza mchezo mzuri. Sema hatimaye bahati haikuwa upande wetu na ndio maana tumepoteza mchezo.
Na mashindano umeyaonaje tangia yameanza, mmeshiriki mpaka kufikia hatua ya leo mnatolewa kwenye mashindano?
Mashindano yalikuwa mazuri na mwandaaji alikuwa mzuri. Nasema tutajitahidi mwakani ili tufike mbali zaidi.
Unamwambia nini mdhamini wa mashindano haya?
Aongeze juhudi za kuongeza hata hela, watu tuwe na morali wa kucheza sana.
Neno langu kwa mdhamini wa mashindano haya, kwanza asichoke, lakini pia aendelee kudhamini, kwa sababu na michezo hii inavyozidi kuendelea au mashindano yanavyozidi kuendelea kadri na kadri, maanake tunakuza vijana wengi ambao wanaweza wakaja wakatumikia kwanza taifa letu, lakini pia wakaja wakatumikia wilaya yetu au mkoa wetu, tukatoa timu nyingine kama vile ilivyokuwa Ndanda na timu nyingine ikapanda ligi kuu na mambo mengine yakawa yanaendelea, kwa sababu sasa hivi tuna kiu kubwa sana ya timu ambayo inaenda ligi kuu, lakini kwa mashindano haya yanaweza yakapelekea tukapata wachezaji wazuri ambao wana ushindani, tukatengeneza timu ya Mtwara ambayo inaweza kwenda sasa kwenda kushindana katika ligi kuu. Kwa hiyo ni jambo la kumwambia mfadhili wa mashindano na wadau wengine tuweze kuungana kwa pamoja, tushiriki kwenye michezo, tuungane kwa pamoja, tuweke nguvu ili tuibue hivi vipaji vya hawa watu ambao wanaweza wakaenda kuipigania Mtwara, lakini pia na Tanzania kwa ujumla.
Fanyika siku ya tarehe 7 kwenye uwanja wa Ndanda, lakini pia mechi ya mshindi wa tatu itafanyika siku ya tarehe 6 kwenye kiwanja cha Namajani.
Vipi kuhusu kiingilio siku ya fainali ili mtu aweze kujiandaa kabisa, kiingilio kitakuwa bei gani?
Kwa sababu sisi tulisema tumekuja kuleta burudani kwa wanamasasi. Mechi yetu sisi ya fainali itakuwa ni mechi ya wazi ambayo haitakuwa na kiingilio hata shilingi moja. Kwa mimi niwahamasishe sana wanandanda, wana Masasi kokote waliko, siku ya mechi ya fainali kwenye kiwanja cha Ndanda wajitokeze kwa wingi, waje kuona mbungi baina ya wenzetu wa Wokovu kutoka kata ya Nanganga na timu ya Ndanda Combine kutoka kwenye kata ile ya Ndanda pale.
Tunaona mmeshamaliza hii Samia Cup awamu ya kwanza. Nini kinachofuata baada ya Samia Cup?
Sisi kama Samia tuna mambo mengi ya kufanya. Kwanza niwaambie wana Masasi kwamba sisi hii ligi yetu ni ligi endelevu. Hii ni awamu ya kwanza, tumejifunza, ziko changamoto ambazo tumeziona, lakini ni waahidi awamu ijayo tunakuja na ligi bora zaidi.
Na niwaambie inawezekana. Awamu hii tumesema mshindi wa kwanza anapata fedha taslimu shilingi milioni 3. Yawezekana awamu ijayo inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na neema kaendelea kuzileta kwetu, inawezekana zawadi ikaboreka zaidi. Si ajabu kasikia milioni 5 au milioni 10. Inshallah tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee uzima pamoja na kipato kizuri. Inawezekana zawadi ikawa zaidi ya hii ya awamu hii. Watakuja kutoa elimu kwa ajili ya vijana kupunguza utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini tutakuwa na tenti la wenzetu wa afya kwa maana ya kuja kutoa elimu kwa vijana inayohusu magonjwa yale, magonjwa ambukizi yale ambayo sisi kama vijana unajua kwenye hii rika yetu tuna mambo mengi ambayo tunafanya. Kwa hiyo tutakuwa na wenzetu wa afya ambao watakuja kutoa pale elimu, lakini Mungu ikimpendeza zaidi tunaweza tukawa na tenti la watu wa afya hao kwa sisi kama vijana. Tunajua kwenye Tanzania hii tunayo changamoto kubwa kwenye rika hili la vijana. Sisi ni waendeshaji sana wa vyombo vyetu vya bodaboda. Kwa hiyo tunazidi kuongea na wenzetu wa afya, ikiwezekana tupate tenti la watu wa benki ya damu salama, ili sisi pia tuweze kuchangia damu izitakazo kutusaidia wenzetu ambao watakuwa wamepata majanga, lakini kuna wale wa mama wajawazito ambao wanajifungua. Ni hayo tu ndugu waandishi.